Tamani kila mmoja apokee basi japo kwa kipande kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee hilo andiko ambalo ulisoma la utangulizi ili tuendelee. Methali 8 na 17.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Mithali 8:17, neno linasema hivi: na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ndivyo lilivyo neno. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu anawapenda wale wampendao. Lakini swali langu ambalo nilikuwa najiuliza sana wakati wa kulisoma hili andiko, najiuliza kwa nini Mungu asiishie hapo mpaka aongeze bidii yake. Akasema na wale wanitafutao kwa bidii hao ndio watakayemuona. Maana nyingine ni kwamba ukimtafuta tu bila kuwa na bidii kuna uwezekano usimuone. Bwana asifiwe sana. Hajasema wanitafutao tu, amesema wanitafutao kwa bidii au ndio watakaoniona. Kwa hiyo kama unamtafuta Mungu lakini hakuna bidii, utazunguka sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nifafanue kidogo bidii ni nini, kwa sababu ni neno tu ambalo limejifunga eneo moja. Sasa tusipojua hii bidii ni nini itatusumbua sana. Bidii ni ule moyo wa ziada ama ile nguvu ya ziada unayotumia kufikia lengo fulani. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna kitu unahitaji kupata lakini una moyo wa ziada. Yaani kwa kutaka kukipata hicho kitu lazima utumie moyo wa ziada. Hiyo ndiyo bidii. Sasa huo moyo wa ziada ndio Mungu anataka tuutumie wakati wa kumtafuta. Bwana asifiwe sana. Tusiishie tu kumtafuta Mungu kwamba tunamtafuta, hapana. Moyo wa ziada, bidii yako iko wapi? Na bidii hatusemagi tu mdomoni kwamba nina bidii, hapana. Bidii inaonekana kwa vitendo. Unatenda nini? Kwa hiyo ningeomba jioni ya leo, wakati tunaendelea kuongea maneno haya, nitazungumza vipengele vitano ambavyo ningetamani kila mmoja asubutu tu kujiangalia, mimi je, hapa nina bidii ama ni dhaifu? Bwana asifiwe sana. Mimi hapa kuna bidii kweli ama kuna udhaifu fulani? Na somo linasema kwamba tuwe na bidii katika kila tendo jema. Yaani ninaposema tendo jema, hilo ndilo lengo la Mungu kutuumba sisi. Mungu alituumba sisi ili tutende kila tendo jema. Na katika jambo lolote ambalo unajua kwamba ni jema, uwe na bidii katika kulifanya hilo. Bwana asifiwe sana. Nimesikia wazee wanataka kununua gari. Nitachangia dola 200. Bwana asifiwe sana. Kwa kila tendo jema tuwe tu na bidii. Huo moyo ndio Mungu anasubutu kuangalia. Ni kweli kuna watu Mungu akiwaangalia wanakuja kanisani. Ni kweli wanasubutu kumwabudu, lakini kumekosa jambo moja, bidii. Muulize mwenzako, je, una bidii? Amesemaje? Yesu asifiwe sana. Bidii katika kila jambo jema, na jambo jema ni jambo ambalo linaleta faida kwako na kwa watu wengine. Sasa ukiwa na bidii katika hayo, utakuta umefanikisha mengi na umesaidia wengi. Hata shetani naye pia anawasaidia watu bidii ya kufanya mabaya. Bwana asifiwe sana. Mimi nakumbuka zamani nilipokuwa mpagani, nilikuwa na uwezo wa kusafiri masaa 16 kwa ajili ya kumfuata mwanamke. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni bidii, ule moyo wa ziada. Natumia mafuta yangu, gari ikiharibika nitatengeneza mimi, oil change nafanya mimi, lakini yote niko na bidii kwa kumtumikia shetani. Bwana asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, hii bidii ya kumtumikia shetani, je, kwa Mungu ipo? Ndio maana Mungu mara kadhaa unaona alikuja kuwatafuta watu kama akina Sauli, kwa sababu walikuwa na bidii sana kwa shetani. Akajua huyu jamaa nikimleta kwangu atakuwa ni moto. Na ndio mhubiri pekee ambaye aliandika vitabu vingi kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu hataki tu ishie kumtafuta, anataka pia aone bidii yako. Kwa hiyo wewe jiulize, katika yote unayoyafanya kwa ajili ya Mungu, pengine labda mwimbaji, pengine labda mhubiri, pengine labda mchungaji, ila bidii yako iko wapi? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo bidii ndio tunatamani ionekane. Hiyo bidii tunatamani, yani kila mmoja wetu awe nayo.
Naomba nisomee maandiko, somee maandiko kidogo. Kumbukumbu la Torati 30 na 19. Naomba hiyo bidii iwe katika kila tendo jema, kwa sababu hilo ndilo lengo la Mungu la kutuumba sisi. Mungu hajamuumba mwanadamu ili atende ubaya. Hapana. Mungu alituumba ili tutende mema. Kumbukumbu la Torati 30 na 19.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 30 na mstari wake wa 19. Neno linasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Anasema ndio. Ndio. Ndio.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anasema kwamba ninazishuhudia mbingu leo kwamba mbele yako kuna mambo mawili tu. Ndio maana hakunaga njia tatu. Ndio maana mimi ukizungumza mimi ni Mkristo wa kawaida simuonagi kwenye Biblia. Najua kuna aliyeokoka na kuna mpagani, hakuna aliyopo katikati. Labda kwenye gari kuna eneo ya kutia neutral. Lakini kwa Mungu, yani ukiangusha tu mguu kidogo umekuwa wa shetani mara moja. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema kwamba anazishuhudia mbingu na nchi, kwamba mbele yako ni mambo mawili tu, kuna wema na kuna ubaya. Na hapa mimi nasubutu kuongea, tusiwe na bidii katika mabaya, bali katika mema. Bwana asifiwe sana. Bidii zetu zote ziwe tu katika mema. Muulize mwenzako, uko na bidii katika kufanya nini? Amesema mema. Bwana asifiwe sana. Basi nataka tuongee pointi tano hizi ambazo zitakuwa ni pointi ya kwanza ni bidii katika kuishi utakatifu ama kutafuta utakatifu. Pointi ya kwanza ni Mungu anatutaka tuwe na bidii katika kutafuta utakatifu na kuishi utakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea kwa habari ya wokovu, wokovu sio kujiunga na dini. Bwana asifiwe. Wokovu sio kujiunga na dini. Wokovu sio kuitwa mhubiri. Wokovu sio kuwa mwinjilisti. Wokovu sio kuwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni nini sasa? Wokovu ni badiliko. Yaani ulikuwaje na sasa ukoje? Bwana asifiwe sana. Wokovu ni badiliko. Na katika hilo badiliko, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 anasema Mungu akasema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Yaani sisi, mimi na wewe tulipoumbwa tulikuwa watakatifu. Kwa sababu hivi Mungu ili hali yeye ni mtakatifu ana uwezo wa kuumba kibaya? Hata shetani mnamuita shetani leo, naye pia alikuwa ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini baada ya hapo mwanadamu alipoteza nafasi kwa Mungu. Ndio sasa zikaja sheria ambazo zitakazo kurudisha wewe kuwa kama jinsi ulivyokuwa mwanzoni. Sasa kitu cha kwanza, kwa sababu tuliupoteza utakatifu pale Edeni, cha kwanza ni kuutafuta na kuulinda utakatifu. Utakatifu, Mungu ndo anakufanya kuwa mtakatifu, lakini akioanisha na matendo yako ambayo nimeshasema tangu awali ni matendo mema. Bwana asifiwe sana. Matendo yako mema hayo ndiyo ambayo yatakufanya kuwa mtakatifu. Na nasikia pia kuna watu wanasemaga hakuna watakatifu duniani, lakini ukweli ni kwamba hapa duniani wapo na utakatifu unatafutwa. Sasa jambo la kwanza ni tuwe na bidii katika kutafuta utakatifu pamoja na kuuchunga. Ninaposema kutafuta, unaweza ukautafuta utakatifu ukaupata, lakini ukakosa kuuchunga. Bwana asifiwe sana. Una uwezo wa kutafuta utakatifu ukaupata, ukapandishwa thamani, lakini baadaye, baada ya kumzoea Mungu sana, ukapoteza utakatifu. Kuna watu ambao Mungu aliwainua akawapa nafasi za juu, kama maandiko yalivyosema kwamba nitakuketisha pamoja na wafalme.
Baada ya yeye kuwa huko, anatumia fursa hiyo hiyo tena kufanya mabaya. Bwana asifiwe sana. Waliopo kwenye mitandao nafikiri waga wanaona kuna manabii Mungu aliwainua, kuna watumishi wa Mungu Mungu aliwainua akawapa watu wengi. Lakini angalia watu ambao wanajaza makanisani ni maiti tu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema maiti? Kwa sababu ni kanisa ambalo ni kweli lina watu wengi, ila wa aina gani? Naona pia napendaga hata kuambia wazee wetu wachungaji, usifurahi tu kwa sababu ya wingi wa watu. Angalia quality ya watu, aina ya watu ulionao. Kwa sababu hata kwenye mipira si wanajaa, lakini wa aina gani? Hata ikiitwa Sombea Mabembe si wanajaa, ila wa aina gani? Ndio maana Yesu pamoja na mizunguko yake yote alipokufa aliacha watu kama 120 tu. Bwana asifiwe sana. Yaani mizunguko yote, kuna wakati walimfuata wengi kijiji kizima, aliposema mkule mwili wangu wakamwacha. Akabaki tena na 12. Akauliza kina Petro, na nyinyi mtaondoka? Petro eti sisi kwako kuna chakula cha kweli. Bwana asifiwe sana. Akahubiri, akahubiri, akahubiri mpaka anakwenda kufa. 120 tu. Sasa jiulize, alibaki nao 120, wengine wote walikwenda wapi? Shughuli sio kuitwa mlokole. Shughuli ni kuishi ulokole. Bwana asifiwe sana. Kuitwa mtumishi jambo jepesi sana. Ukitaka unajipanga, ukitaka tu unaanza kuvaa suti tu nzuri mahali fulani, watakuita mtumishi. Ila anayejua siri ya utumishi wake ni mimi mwenyewe. Nikoje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tufike mahali tuwe ni watu wa kujiuliza aswa tunapokuwa sisi wenyewe. Yaani unapochukua shuka yako unajifunika mahali fulani, unajiuliza, je, ikitokea tu kwa mfano nikilala mazima hapa itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Yaani uko tu unajipa tu kwa mfano, kweli nimeenda kitandani. Kwa sababu tiketi ya kwenda mbinguni sio uliimbaje, ni uliishije utakatifu. Bwana asifiwe sana. Tiketi ya kwenda mbinguni kabisa. Watu wengine wanafikiri kuhubiri sana eti ndo hapana. Utakatifu. Hiyo shughuli hiyo itafute, jiulize kila wakati kwamba mimi kweli hapa ninalala, kwa sababu kulala huku, kulala tu kwa kawaida huku ni mfano wa kufa. Ndio maana nasemaga tunapolala kila siku tunafanya mazoezi ya kufa. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako kwamba tunafanya mazoezi ya kufa. Yesu asifiwe sana. Ukilala unajionaga uko wapi? Hujui? Sasa muulize anayekufa kama anajuaga kwa wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapolala tunafanya mazoezi ya kufa. Sasa wewe chukulia tu yasiwe mazoezi ama isiwe mfano kwa kweli. Ndio umelala sasa. Bwana asifiwe sana. Utakatifu huo tutafute kila wakati. Sijasema kwamba tushafikia. Nasema tutafute bado wakati upo. Bwana asifiwe sana. Na wapenda wale wafanyao nini? Wale wanipendao. Na kumpenda Mungu hakubakili tu mdomoni, kunaonekana kwa matendo yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kipengele cha kwanza ni utakatifu. Unajua wewe mwenyewe, mimi sijui kwamba wewe ukoje na Mungu. Tumetoka huko, watu wengi wamefanya cha kufanya huko kwenye maombi tulikokuwa. Lakini shughuli sio tu kutunenea kwa lugha, shughuli ni je, unauishi utakatifu? Maana hata shetani ananena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Hata shetani anahubiri vizuri sana. Pitia tu hao manabii wengi sio Mungu anaowatumia, ila angalia wanavyojaza watu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi nasemaga baraka ya Mungu sio kuwa na vimagari. Baraka ya Mungu ni wewe kubadilika kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua, unaenda kwenye kipengele kingine. Bwana asifiwe sana. Baraka ya Mungu mnasema ni magari kweli? Eti ni nyumba, mtu ameoa. Hapa nasikia kuna watu wanajiuliza, sasa mtumishi umeshaoa ama vipi? Mimi nimeshachumbia tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo muda si mrefu labda nikija kuwatembelea wakati mwingine nitakuja naye. Bwana asifiwe. Kila mnanishangaza, mnashangilia tu, vya kuona ni vya kawaida hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nazungumzia kwa habari ya utakatifu kwamba tufike mahali tutafute sana huo. Mnahitaji pia mpaka andiko hapa nako? Hapana, twende haraka haraka. Ni Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Anasema kwamba yeye, Pastor, tunasomea haraka haraka hapo.
Petro wa kwanza 1:15. Anasemaje? Na 15. Waraka wa kwanza yao.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15.
Na 5.
Neno linasema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bali kama yeye aliyetuita alivyo nani? Na sisi tuweje? Wapi? Mbinguni ama hapa duniani? Kuna watu wengine wanafikiria eti tutakwenda sasa kujifunza kuwa watakatifu huko juu. Neema yenyewe ni hii hapa. Ukikosea kosea tu hapa, eti unakufa eti kwa bahati mbaya ndio tutakuombea eti Mungu akusamehe huko. Hapana, tunadanganyana tu. Tutafute hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa bidii ya jambo la kwanza kabisa, tuwe na bidii katika kutafuta na kulinda utakatifu. Unaweza ukaupata utakatifu ila ukakosa kulinda. Ni kama mfano unaweza kununua gari lako nzuri, ukaanza kutembea tembea nalo ovyo, baadaye ukaenda kugonga. Limeharibika, unahitaji tena lingine. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo na utakatifu, unaweza ndio ukaupata, ukahubiriwa injili mahali fulani ukabadilika. Kutembea tembea ukabadilika tena. Ndio maana utakatifu unalindwa. Sasa utakatifu unalindwaje? Ndio andika sasa point ya pili. Bwana asifiwe. Bidii katika kuomba. Uwe na bidii katika kuomba kwa kulinda utakatifu. Uwe na bidii sana katika kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwe na bidii katika kuomba. Na naonaga watu wengi wanaombaga baada ya kukabwa. Yaani akiona magonjwa yanamtinga ndo anatafuta sasa njia ya kwenye maombi iko wapi. Bwana asifiwe. Ni kweli unapobanwa na matatizo lazima umpelekee baba yako, lakini pia kuna hata maombi ya kuchati na Mungu, ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu ukitaka tu kumsalimia mwenzako utaandika tu message jambo, anakuambia jambo, yani unajua hali yake. Hata kwa Mungu pia unaingia tu mahali fulani, sema Mungu, mimi nakushukuru sana. Aliwahi kuyaomba Yesu hayo maombi wakati anataka kumfufua nani, Lazaro. Kafika mahali akasema Mungu, nakushukuru sana. Najua siku zote wewe unanisikia. Pale alikuwa tu anasema, sikia sasa shughuli. Baada ya kumaliza hayo mambo ndo akapaza sauti. Sema Lazaro, nishamaliza kuongea na baba, wewe kujaga tu huko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe na bidii katika maombi. Maombi ni kile kitendo cha wewe kuhitaji msaada mahali ambapo unaona hauwezi kwa akili zako. Yaani unaona kwa hapa mimi kweli nimekwama. Unaingia sasa kuhitaji nini? Msaada. Kuna ombi ambalo linaitwa ombi la kazi. Kwa nini unatuma ombi la kazi? Ni kwa sababu hauna uwezo tu kuingia mkampani na kuanza kutumika. Bwana asifiwe sana. Huo uwezo hauna nao, sasa unahitaji upitie kwa mtu ambaye atakayekusaidia na wakukubalie. Kuna watu wanafanya maaplikasio ya kazi na wanakataliwa. Ombi la kazi limefanya nini? Limekataliwa. Sasa kwa Mungu nako tunapoomba, unaomba kwa yeye aliye mkuu kuliko wewe na unataka akusaidie. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu Mungu kwa yeye kukusaidia inategemeana mahusiano yako wewe na yeye yakoje. Bwana asifiwe sana. Kuna watu tu wanafikiriaga kwamba Mungu ni kama mganga wa kienyeji, kwamba wewe ndege tu na shida alafu akutendee. Mungu sio huyo. Bwana asifiwe sana. Mungu sio huyo. Yaani Mungu kabisa mara kadhaa anatutendea kwa kutuangalia na sisi kwanza tunavyojitoa kwake sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wenyewe siku zote wanakaaga nyumbani, ila akipatwa tu na shida ndo hapo pastor anaona sasa simu yake, message yake, mchungaji, Jumapili nakuja kanisani. Sawa, karibu. Baadaye nataka nimwone mchungaji, ripoti ya ugonjwa. Eti ulifanya nini? Nilikulishiwa msumari kwenye usingizi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anachomtafutia mchungaji ni mchungaji tu atoe shida yake, lakini sio mganga wa kienyeji. Mungu mara kadhaa anataka anapokuponya umtumikie. Kwa hiyo Mungu anatusaidia kutokana pia na sisi tunavyojitoa kwake. Unajitoaje kwa Mungu? Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuta mara kadhaa tunakuwa wenye kuomba sana, lakini hakuna majibu. Bwana asifiwe sana. Ushakujiuliza kwa nini? Unaomba sana lakini hakuna majibu. Na kuna kampani zingine ukifanya application kama maelezo yako hayaeleweki, au kupigia hata simu ya kukuambia tumekataa ama tumekubali. Bwana asifiwe. Watakwambia tu kimya, utasikia tu kimya, hata ukipiga simu wengine waga wapokee.
Hii ni kwa nini? Wameona maelezo yako hayako sawa. Ndio maana kuna mtu mwingine anakwenda kwa Mungu, anaomba, anajitupa huko, analala chini, asubiri majibu hakuna. Alafu baadaye wanamzingizia eti shetani ndo anafunga. Ukweli ni kwamba shetani hawezi akafunga jambo ambalo Mungu amepanga kulitenda kwa ajili yako wewe usipokuwa na kikwazo wewe mwenyewe. Asilimia kubwa anayejifunga ni mwanadamu kwanza. Shetani anatafuta sababu. Yaani wewe ukose sheria ya Mungu alafu yaingize ajenda. Bwana asifiwe. Na kuna wengine ndio wanaweza wakapigwa kwa sababu ya Mungu mwenyewe amependa, kwa mfano akina Ayubu na wengine. Lakini asilimia kubwa maombi yetu hayapokelewi ni kwa sababu ya sisi wenyewe tuko vibaya na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mfano, namfahamu hapo Pastor Chris. Nikiwa na shida naweza nikamwambia mchungaji, nimekaukiwa na mafuta, naomba nitoe hata dola 50 mahali fulani. Anaweza kanitumia. Kwa nini? Kwa sababu pengine ananifahamu kwa sehemu. Yesu asifiwe sana. Sasa wewe mwingine chukuaga tu kashapu yangu nitumie ombi eti ndugu naomba nisaidie dola 50 uone kama nitakutumia. Nitakuuliza wewe ni nani? Umetoka wapi? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu kwa yeye kukutendea lazima akufahamu kwanza, na Mungu anakufahamuje? Utakatifu. Bwana asifiwe sana. Unaishije? Nisomee mchungaji. Luka 11 mstari wa 6 kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma Luka Mtakatifu 11 6 na kuendelea.
6 na kuendelea.
Neno linasema hivi: kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Ndio.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. 8.
Ndio.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili andiko hili Yesu amekaa na wanafunzi hapo, walianza kwanza kumchokonoa, Bwana tufundishe kuomba. Akawaambia, ndio sala Baba yetu uliye mbinguni ilitokeaga hapo. Bwana asifiwe sana. Wenyewe walikuwa tumwambia Yesu, sawa, tumekaa na wewe sana. Tunamjua kuna nabii mmoja aliwahi kuitwa Yohana. Huyu Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Kwa na sisi, as long as sisi ni wanafunzi wako, tufundishe kuomba. Bwana asifiwe sana. Akasema kuomba tu ndio mnataka? Haya basi, twendage Baba yetu uliye mbinguni, wakaomba vya kuomba. Sasa Yesu akaongeza cha ziada akasema, hii shughuli hii sitaki tu mwe mnaiongea hivyo, nataka iwepo bidii ndani yenu. Akawapa mfano kwamba palikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa na rafiki yake. Huyo ndugu akafikiwa na wageni usiku, hana chakula. Yaani kule Afrika tunasema ni wakati wa ndenga, msosi wote umeisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huna cha kumpa ndugu yako, unasema sasa hapa nina rafiki yangu mahali, ngoja niende nikamgonge usiku wa manane. Kumbuka zamani sana Afrika kabisa, kuna wakati tunakuta mama yetu wanaenda mzaje alala hichi hichi. Bwana asifiwe sana. Anatembea fulani na kasahani mahali fulani, eti anaomba tusome kidogo. Bwana asifiwe sana. Anakwenda sasa, akasema huyu ndugu akakwenda eti nisaidie kitu, nimpe rafiki yangu amenitembelea na sina kitu cha kumpa. Anasema hata kama hatokuja kumpa kwa sababu aliomba tu, ila atakavyozidi kumsumbua ataamka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ule usumbufu utakavyozidi, yule ndugu ataamka na anakuja kutenda. Nataka nimaanishe nini? Kuna watu tunaomba kwa usanii. Yaani kuna watu wengine mpaka kwenye maombi wanataka kumtongoza Mungu kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa kwenye maombi ndo mahali pekee pa wewe kulia. Ndo mahali pekee pa wewe kujaribu kufungua moyo wako na kuonesha shida yako. Ndio maana naongelea kwenye somo kuna neno bidii kule, yaani moyo wa ziada. Kama wenzako wanaomba wanaishiaga tu kusema Baba tusamehe. Wenda ndani zaidi, ingia ndani zaidi. Kwa sababu maombi yanakaa ndani ya moyo. Yaani kile kinachotoka ni ambacho kinajaa moyoni mwako. Sasa kuna watu wengine unakuta anasumbuliwa labda na ugonjwa, anaomba tu ya usanii. Baba wewe unajua. Najua shida. Hamna mtu wa Mungu, jaribu kueleza hayo matatizo hayo. Yaeleze kwa upana na umwambie Mungu namna yanavyokusumbua.
Bwana sasa anasema hata kama hataamka na kumsaidia kwa sababu alimuomba tu, lakini atakavyozidi kumsumbua yule mtu atatoka. Anasema bana, sawa, hebu isiwe shida sasa, chukua hapo niachie kelele. Bwana asifiwe sana. Kwa nini pia Mungu kuna vitu fulani hatendi kwetu? Tunakata tamaa haraka. Yaani kuna mtu umeomba tu muda mchache sana, labda wiki moja, wiki mbili, unaona hakuna majibu, unaamua kuhama. Na kuna watu wengine wanaama makanisa hivyo hivyo, anakuja kanisani, ana ugonjwa wake ama ana shida yake, anafikiria kwamba ndio Mungu ataitatua kivyepesi. Anakuja akiona hapa hakuna kinachoendelea, anasema labda wachungaji wamekauka, hawana upako. Bwana asifiwe sana. Anaenda mahali ambapo kuna upako. Ndio maana unakuta kwenye haya makanisa mengine ambayo yana upako wana watu wengi. Kwa nini? Wakija hapa wataambiwa kanuni kwamba ndugu, hapana. Maandiko yanasema kwamba kusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Hiyo ni Zaburi ya 103 mstari wa 3. Sasa wewe ukija hapa, hebu nikupe kwanza kanuni, nikuulize shida gani huu ugonjwa umeingia. Sasa kuna watu ukianza kumweleza hayo mambo anasema hivi ni vya zamani, achana navyo. Na kuna watu ambao pamoja na kumwomba Mungu, Mungu asilimia kubwa atendi tu baada ya wewe kumwomba. Anaangalia kwanza moyo wake. Mungu anajiuliza, huyu mtu nikimpa hili jambo atakuweje? Kwa sababu kuna watu wengine baada ya kupewa na Mungu walimwacha Mungu. Bwana sasa. Kwa hiyo sasa Mungu anachokiangalia kwetu, pamoja na wewe unaomba, utakitumia kwa lipi? Kuna watu wengine kama wanaendelea na kumtafuta Mungu ni kwa sababu wanagonjwa. Akipona tu au muone kanisani. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anapoona hilo jambo, huo ugonjwa hata uondoa kwako. Ndio maana Paulo pamoja na kulia sana akaenda kuomba kwa Mungu, Bwana mwiba, mwiba niondolee. Sema Paulo, achana nayo jambo, neema yangu ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Nadhani Paulo alifanya mambo mengi, miujiza mingi mikubwa, ila akashindwa kujiponya yeye. Hivi Mungu alishindwa kumponya Paulo? Jibu nakataa. Ukweli ni kwamba pengine alipiga hesabu, huyu jamaa nikimponya hapa simpati tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tufike mahali tujiulize, kwa nini haya matatizo yanaendelea kukaa? Ila tuombe sana kwa bidii. Mungu yani hatokutendea tu kwa sababu umemwomba sana, hapana. Mungu anakutendea kwa ajili ya utashi wake mwenyewe. Anapenda akutendee na anakufanyia tu kile ambacho anajua baada ya kukupa hiki utafanya wema gani kwa ajili ya kusaidia wengine. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine tumepata tumagari tu. Tumagari tu. Na kwa kila weekend state. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hicho kitu utastukia tu unaenda state kagari kameharibika. Pata kingine sasa. Ndio shughuli. Hey, Mungu, hey, mimi nakuja kulia kwa Mungu. Hakuna. Kuna watu wengine Mungu amezuia kabisa, hawana waume tena wala hawana wake tena. Kwa nini? Alipoolewa alianza kumwacha Mungu. Kwa sababu kuna watu baada ya kuolewa kabisa anakuta anaanza kumheshimu mume sana kuliko Mungu. Sasa Mungu akiona hilo na kama ana uhitaji na wewe, mawili yapo. Iza azuie usiolewe kabisa ama muue mume. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo kitu inaeleweka? Ah, wanakufaga sana. Yaani ukiwa tu ni kikwazo unasubutu kuzuia kazi ya Mungu, unakufa. Bwana asifiwe. Sasa maombi yako ujiulize hivi, pamoja ninaomba kwa bidii, ninaombea nini na kina faida gani kwa ajili ya wengine? Wema ni jambo ambalo linaleta faida kwako na kwa mtu mwingine, na dhambi ni kitu ambacho kinaleta hasara kwako na kwa mtu mwingine. Ndio maana dhambi ni hatari, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kitanikula mimi mwenyewe ambacho nimetenda pamoja na ukoo wangu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Dhambi ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu haishi tu kwa aliyeitenda. Kuna dhambi ya mtu mmoja Akani, kwenye kitabu cha Joshua 7. Akani akaiba, akaweka mfukoni. Walikufa na watoto wake na kondoo zake na ng'ombe zake. Sasa niambie, ng'ombe nazo ziliiba? Dhambi ya mtu mmoja imewapiga wote. Adamu amekula nani? Adamu na Eva wamekula tunda, sisi tulikula tunda. Bwana asifiwe. Kwa kuja kuangalia dhambi inaenda kizazi mpaka kizazi. Ndio maana kwenye Kutoka 25 amesema kwamba anapitiliza wana maovu ya baba zao mpaka kizazi cha 4. Kizazi kimoja ni miaka 100. Sasa imagine miaka 4 inakaribia kuisha, mwingine tena anafanya dhambi. Kwa hiyo tena nyingine 4 inataka isha, mwingine tena. Kwa hiyo nyingine, ndio maana vizazi vyetu vya Afrika mara kadhaa tuko chini ya laana. Bwana asifiwe.
Na bidii katika maombi, lakini maombi haya yawe ni maombi tu ya kutaka vile ambavyo unajua vinaleta faida kwa wengine. Usiombee vitu vya dunia. Yaani mara kadhaa kaa sana ukiomba, ukifikiria kwa ajili ya wewe na Mungu kwamba mtakuweje. Unajua ukiokoka kabisa, mengine yote haya waga yanajipendekeza. Na hata kama Mungu asipokujibu huwezi ukachukia. Imagine Yohana. Jana nikawa nahubiri kwenye mkesha juzi. Nikasema kwamba wokovu una pande mbili. Wokovu na upande wa raha na upande wa shida. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukamwita Mungu na asiitike kabisa. Akanyamaza kiasi kwamba utajua huyu Mungu yupo ama hayupo. Bwana asifiwe sana. Ila kuna upande mwingine kidogo tu umetikisika huyo hapo. Ila mara kadhaa mtu aliyeokoka anapimwa kwa upande wa pili. Jaribu unazitatuaje hizo? Wachache tu. Jaribu ndogo ameanguka, ameacha. Bwana asifiwe. Kisa tu wanasema tu kwenye kanisa ameacha. Hapo bado hujaokoka. Hapo bado pastor, mnamalizaga saa ngapi? Nisaidie kusoma Ibrania 11:36. Uokovu 11:6, 11:36 mchungaji. Uokovu huu tupime kwenye pande zote mbili. Hata unapoomba haina maana kwamba utajibiwa hapo hapo. Sikiliza watu jinsi walilia huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma waraka kwa Waebrania 11:36.
Anasemaje? 36 ndio.
30 26. Neno linasema hivi: wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, nao kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Ndio. Pole pole mchungaji. Anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka. Dhihaka ni matusi. Wakapigwa na wakafungwa, ila wameokoka hawa. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nafika mahali utapitia mambo magumu pamoja umeokoka. Muulize Yohana Mbatizaji. Amepiga kelele, sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yamemkuta, ameshikwa gerezani. Anasikia habari za Yesu. Yesu. Bwana, nendeni mkamuulize Yesu, je, huyu ni yeye? Hivi Yohana alimsahau Yesu? Bwana asifiwe. Yohana anauliza Yesu, hivi nendeni mkamuulize huyu jamaa, hivi ni yeye? Hivi Yohana amemsahau Yesu? Mateso yamekuwa mengi kiasi kwamba mpaka ameanza kusahau ambacho alifanya. Yeye mwenyewe alimshuhudia. Sasa anasema wengine walipigwa na kufungwa vibaya ila wameokoka. Kwa hiyo pigo la mtumishi wa Mungu haijamaanisha kwamba ameanguka. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu anapojaribiwa haina maana kwamba ameanguka, ila ataanguka ni pale atakaporuhusu jaribu limshinde. Bwana asifiwe. Ndio kuta kina Ayubu wamepitia makali mengi, Mungu amenyamaza kabisa. Mungu mara kadhaa anakatabia haka kuwatelekeza wale ambao anawapenda. Omba unavyojua hakuna majibu, mbingu imefunga. Yesu asifiwe. Yaani funga vifungo unavyojua, utafikiri Daudi baada ya kuzini. Daudi baada ya kuzini alifunga. Akaomba Mungu eti amponye mtoto. Mtoto alipona. Ila Daudi aliendelea na Mungu. Ila sisi sasa tumeombea shida ti. Mfano katoto kamekufa. Sema Mungu mwanao ambaye hebeo. Mwana mwana tanalo ugo Bwana. Bwana asifiwe. Kwamba Mungu angekuwepo hii shida mimi nisingeipitia. Ila kabla hujaongea hivyo, pitia watu kadhaa kwenye Biblia. Kuna ambao hayo yaliwapitia ila walibaki na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe na bidii katika maombi. Ila jambo ambalo nataka niache naongea hapa ni kwamba maombi, usiwe na matumaini ya kupata majibu mara tu baada ya kumaliza kuomba. Anayejibiaga papo hapo ni shetani. Ila Mungu kabla hajakujibu anafikiria mara tano mara mia kwamba huyu mtu baada ya kumpa ili jambo, je, ataendelea na mimi? Endelea mchungaji.
Walipigwa kwa mawe.
Ndio.
Walikatwa kwa misumeno.
Ndio.
Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji.
Ishia hapo tu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Anasema watu hawa pamoja kwamba waliokoka walipata mateso sana. Anasema walikatwa na mapanga pamoja na kuokoka, bado mawe yaliwapiga kina Stefano. Ameokoka, anashuhudia kwa habari ya wokovu, na huyo ameokoka huyu, ila anapigwa mawe mpaka anakufa. Jiulize, Mungu yuko wapi? Bwana asifiwe.
Kuna wengine ambao walizunguka zunguka kwenye mapango, kwenye mashimo, yaani wapo huko wanatafuta wajifiche wapi. Wapo akina Elia, Bwana sifiwe, anamkimbia Yezebeli, Elia anamkimbia, anaenda kwenye pango huko, Mungu anamtokea. Sema ndugu, wewe hili swala sana, hebu nenda mahali fulani kwanza, kuna kunguru atakulisha huko. Bwana sifiwe sana. Lakini wapo kwenye mateso, wameokoka wa watu hawa, wana Mungu kabisa, na wengine Mungu aliwaacha. Sasa sisi Mungu ametuacha tu hatua kadogo, vilio vinakuwa vingi. Bwana sifiwe. Kuna watu wengine Mungu anawaacha kwa sababu anajua ukipiga hatua sana utatembelea wengine juu ya vichwa. Kwa anaona bora kuacha hapo hapo ulipo tu. Bwana sifiwe. Kwa sababu nguvu ya Mungu inaonekana kwenye madhaifu yetu. Yaani tunapokuwa na madhaifu hapo ndo mwanadamu anamtafuta Mungu sana. Ila mwanadamu akiwa na raha kabisa, Mungu hayupo. Bwana sifiwe. Tuendelee pointi nyingine. Bidii katika kulisoma neno la Mungu. Hapa naomba niongee hili jambo ya kwamba baada ya maombi, maombi yatakufanya uwe na uelewa sahihi wa neno la Mungu. Na ukisoma neno la Mungu bila maombi itakuwa ni gazeti kama gazeti zingine. Bwana sifiwe. Yaani ukilisoma neno la Mungu pasina msaada wa maombi nyuma yake ni gazeti kama gazeti nyingine. Yaani ni kama gazeti la Mwananchi leo. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo fika mahali baada ya kuomba maombi, pitia andiko. Yaani mjaribu tu leo, omba dakika 30. Pitia Biblia, utaelewa zaidi ya unavyoelewaga siku zingine zote. Bwana sifiwe. Na hapa ndipo Wakristo wengi tunapigwa hapa kwa kutokosa, yaani kwa kukosa neno ndani yetu. Shetani anapokuja kutujaribu anakuja na neno. Bwana sifiwe. Akasema ya kwamba ili jiwe ili fanya kwa mkate. Bwana sifiwe. Anajua maandiko ya shetani. Haya. Ile imeandikwa, ataagiza malaika zake. Ametoa wapi shetani? Yaani shetani naye anapitia hapa. Ndio maana si ajabu ukakuta mpaka waganga wa kienyeji wanaitumia hii. Bwana sifiwe. Kwa hiyo nataka niongee kwamba fika mahali usome neno sana, kwa sababu usidanganywe. Watu wengi tunadanganywa kwa sababu tunakosa neno. Sasa hili neno hili wengi tunakaririshwa tu, hapa alimaanisha hivi, hapa alimaanisha hivi, lakini hili neno ni Biblia hii hii ambao Agano la Kale hii ndo akina Yesu alisoma Agano la Kale, na Agano Jipya hii baba zetu wengi huko nyuma walilisoma, ila mpaka leo alijaisha. Kwa nini? Neno ni lile lile, ila mafunuo ni tofauti. Bwana sifiwe. Maandiko ni yale yale, lakini Mungu anaweza akatoa tafsiri tofauti kutokana na kile ambacho anataka kitendeke. Lakini kuna vitu vingine sasa viko kinyume na neno, yani na neno lenyewe. Kuna nabii mmoja, kuna mdada ameweka tattoo kwenye mwili wake ya jina ya yule nabii. Tattoo. Na anasema anampenda nabii. Kibiblia tattoo ni dhambi. Bwana sifiwe. Kibiblia tu tattoo ni dhambi, ila nabii analisapoti hilo. Utajua kama ni wa Mungu ama ni wa shetani, ila anajaza watu. Bwana sifiwe sana. Lakini yote haya kwa nini? Tuna muda wa kwenda kumsikiliza mhubiri anazungumza nini, ila hatulichunguzi hili neno baada ya sisi kusikia. Na hapa ndio maana watu wengi sana tunaumia, unakuta umetoka kanisani amekuchanganya. Na hata kama mhubiri akihubiri vibaya, chukua tu yale maandiko yapitie peke yako. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu tunaye sisi wote. Tunaye sisi wote. Yaani Yesu alisema pazia la hekalu likafanya nini? Kapasuka. Shughuli ni wewe tu unanyenyekeaje kwake. Basi. Kwa hiyo fika mahali baada hata ya mtu kumaliza kuhubiri, una Biblia yako, na kuna wengine mpaka wana iPhone ya macho matatu ila Biblia hawana. Uwe na hili neno hili, na sio tu la kuwa nalo hivi la kutembea nalo, hapana. Uwe unalipitia pitia kulisoma kila wakati. Ndio kile ambacho Daudi amesema kwenye Zaburi ya 119 ya kwamba neno lako liwe kwa wingi ndani yangu ili nisije nikakutenda dhambi. Sasa sisi tunatenda kwa sababu hatuna neno. Kwa sababu ni kwamba akili zinapokuelekeza kutenda uovu, kama una neno, hilo andiko litakuja kusimama ndani yako. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali uliwahi kusoma kwamba mfano kulewa ni dhambi, kuzini ni dhambi, ukitaka kuzini, hilo andiko linakuja ndani yako, linakukumbusha, sema ndugu, ni kweli unafanya, lakini imeandikwa. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo mengine ambayo tunafika mahala tunayafanya. Kwa nini? Hatuna neno. Ndio maana tufike mahali wachungaji, sheria moja, hakuna kuja na simu kanisani, kila mtu aje na Biblia yake.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu haiwezekani tuna vimasimu vya gharama kubwa alafu hatuna hata Biblia ya gharama ndogo. Na wengine wana Biblia kwenye simu. Ili sio jambo jema, kwa sababu ni kweli Biblia kwenye simu ipo, lakini utakuta wakati unasoma Biblia ka message kanaingia na kanakutoa kwenye uwepo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwamba neno hili likae sana ndani yetu na tuwe na bidii katika kulisoma hilo. Soma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 mpaka 11. Tuwe sana na bidii katika kulisoma neno, na kusoma neno hatusomi kama gazeti. Yaani ulitafakuri, yaani ujue kwa undani zaidi huyu mtu kwa nini aliongea hivi. Bwana asifiwe.
Matendo ya Mitume
17 mstari wa 10 anasemaje?
17 mstari wa 10 anasema hivi: Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya.
Ndio.
Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawezaje kuyachunguza maandiko bila kuyasoma? Bwana asifiwe sana. Anasema hawa watu hawa wamepekea mitume akina Paulo, wakashuka huko ili wawatie moyo. Hiyo ndio ilikuwa desturi ya mitume. Wakiona kuna mahali ambapo walikwenda kuhubiri Injili na waliacha watu, mara kadhaa walikuwa wanawatuma watu kwenda kuwatia moyo na kuwafundisha. Sasa nasema hao watu walikuwa waungwana sana, maana walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo, moja hiyo. Lakini mbili, wakawa wanayasoma maandiko kila siku ili waweze kujua kwamba hayo mambo ndivyo yalivyo. Ukisikia kila siku ni kila siku. Bwana asifiwe sana. Ila kuna wengine Biblia hii tunaigusaga tu Jumapili. Na hata Jumapili tunaipeleka tu ni kama vile ndio kitambulisho cha kuingia nacho kanisani. Bwana asifiwe sana. Unajua shetani ana mambo mengi sana. Shetani anatumika kazi masaa 24, uwezo ukamshinda wewe ambao unatumika kwa Mungu masekunde machache. Yaani shetani ni mfanyakazi wa full time, inatakiwa na wewe kwa Mungu full time kwa kuweza kushindana naye. Bwana asifiwe. Shetani sio dhaifu kama jinsi wewe tunamfikiria. Shetani alikaa pamoja na Mungu. Lakini pia alipoangushwa hakunyang'anywa nguvu, alitolewa tu kwenye nafasi. Nguvu zote yuko nazo. Ndio maana mpaka leo ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kufanya vitu vya ajabu sana, na mkajua kwamba ni Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana tufike mahali pamoja na miujiza kutendeka, je, inaambatana na neno? Wachawi wa Farao walifanya mengi, Musa kuweka fimbo kugeuka nyoka, na wenyewe wakafanya hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mengi ambayo pia shetani ana uwezo wa kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu uwezo aliokuwa nao uko juu, bado yuko nao, ila tatizo ni matumizi. Mungu anatumia kwa kuokoa, yeye anatumia kwa kuangamiza. Umeelewa? Yesu asifiwe. Sisi tuko pamoja ama nimewaacha sana? Anasema hawa watu hawa walichukua maandiko haya wakayasoma kila siku, wakichunguza waone hayo mambo ndivyo yalivyo. Sasa wewe pamoja tu na kuhubiriwa, umehubiriwa na umechukua hayo hayo, haya twende, alisema mhubiri. Hapana, mtu wa Mungu. Baada ya kuhubiriwa, pitia na wewe maandiko. Angalia kama haya mambo ndivyo yalivyo, kwa sababu kuna watu wanasoma maandiko kwa sababu ya kusapoti mambo wanaoyafanya wao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo angalia anayesoma hili andiko hili linaendana na yeye. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni haya, neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana shetani alimjia Yesu mara tatu, ila jibu na majibu aliyokuwa anajibiwa, ule jamaa alichoka sana. Ila Biblia ikasema shetani akamwacha Yesu kwa muda, alikutana naye tena msalabani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tufike mahali tujue huyu tunayepambana naye shetani, ni kweli unaweza kumshinda wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakungoja kwenye udhaifu wako. Ukiwa dhaifu anakupiga. Huyo ndio shetani. Sasa tufike mahali tulisome sana neno, tusome sana maandiko haya. Hii Biblia, Yaani hata kama sio kwa kutaka na wewe uhubiri, wewe isome tu. Yaani kama kisi unaweza kupitia simu yako, unaanza tu kuperuzi kwa kusoma ma message ya watu, amenisalimu nini, amesema nini. Na wengine wanachukua muda mwingi kusikiliza audio za Babondo. Babondo wanatumaga maaudio mingi. Unachukua muda mwingi kuzisikia hizo. Hebu pitia hata na hapa. Bwana asifiwe sana. Pitia hata na hapa ujue pia hawa watu huku kwenye Biblia ambao tunataka tuwafanane waliishije. Bwana asifiwe. Kanisa alikui kwa sababu tumepata gari ambayo tunataka kununua, hapana. Kanisa linakuwa hatua moja kwenda nyingine baada ya kuona huyu hapa aliingia hapa akiwa ni mzinzi ila ameacha, huyu aliingia hapa alikuwa mlevi ameacha, huyu aliingia alikuwa hivi ameacha. Hapo ndo kanisa limekuwa. Kanisa alikuwaje kimwili, kanisa linakuwa kiroho. Bwana asifiwe. Kuna makanisa mengi yamekuwa kimwili ila kiroho yamekufa. Bwana asifiwe sana. Mengi sana, mengi. Wanajaza watu 3,000, 5,000 ila wa aina gani? Yesu asifiwe. Wengine mpaka uongozaji wa sifa na maabudu ni majini yametoroka jehanamu wakajikuta duniani wanaanza kuimbisha. Ila wanajiita nani? Wa Mungu. Kwa kumtaja Yesu hiyo haitusumbui. Kuna bari Yesu, kuna Yesu Yusto na kuna Yesu Kristo. Ni Yesu gani wanataja? Asante Mungu, maana wanaishaga tu Yesu usifiwe. Ila sasa labda ni yule Yusto, labda ni bari Yesu. Yesu si sana. Tufike mahali ukilitaja jina la Bwana jaribu kufanana na hilo. Na uelekeo wote uko hapa. Sisi hatutaanzisha msingi mwingine. Anasema hakuna mtu atakayeweka msingi juu ya msingi mwingine. Msingi ndio tayari umeshajengwa. Yesu ashachaga na piga na misumari na malumalu na kila kitu. Sisi tunatembea tu kwenye huo msingi. Ndio maana anajiita yeye ni njia. Kwa hiyo kama tumeanza kuwa na tunjia twingine, tujue tumeshakuwa hata kinyume na maandiko yenyewe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe na bidii katika kulisoma neno. Neno tulisome kila siku. Na sio tu kusoma mara, yani unajua kuna kusoma na kuchunguza. Unaweza ukasoma kwanza ukapita mara ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia, naye mbingu ilikuwa ukiwa na utupu, Roho Bwana akatulia. Haya, taratibu sasa. Mungu aliumba mbingu na dunia ilikaje? Unaanza sasa kufikiria. Bwana asifiwe. Ukituliza mawazo vizuri, hapo ndo Mungu alipo hapo. Sasa wengi leo tunasoma maandiko tu kwa kurapua. Alikuwa kwenye Timotheo asharuka anaenda kwenye Mwanzo, amekuwa huko ameenda kwenye Ufunuo tena aende. Hamna mtu wa Mungu, soma moja moja ili uelewe vizuri. Yesu asifiwe. Andika pointi ya 4. Pointi ya 4 ni bidii katika upendo. Kama kanisa la Mungu tunatakiwa tuwe na upendo. Na upendo ni kile kitendo cha wewe kumwona mwenzako wa thamani na kutaka kumsaidia na kutokuwa binafsi kabisa. Swali moja la kujiuliza ni hili. Upendo waga hauna sababu. Yaani huwezi ukasema kisa tu wachungaji hapo wamenipa nafasi hapa kanisani ya kuhubiri ndio kwamba niwapende. Upendo waga hauna sababu. Kama nilikuwa wa kuwapenda, natanguliwa na wapenda hata kabla ya nafasi. Lakini pia mtu ambaye anakuchukia, yaani mnunulie na gari nzuri, atakuchukia tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpende mtu pasipokuwa sababu. Na kujiuliza ni hili, mimi na wewe tulikuwa na jema gani mpaka Mungu amtumage Yesu hapa? Yaani unavyotuona tu hivi, tulikuwa na nini cha thamani mpaka Mungu astuke kabisa na akaandikilia kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee. Okay, mpaka upende ulimwengu kabisa, kulikuwepo na nini? Kwanza ndio tulimchukiza. Akasema kwenye Mwanzo 6 na mstari wa 3 kwamba mimi nimegairi kwa nini nimemuumba mwanadamu na nitamwangamiza. Bwana asifiwe sana. Mungu akatuua kwa sababu ya uovu. Sasa jiulize, alijishauri nini yeye mwenyewe? Ni kwa sababu upendo wa Mungu hauna sababu yoyote. Yaani akiamua kupenda anapenda bila hata sababu. Na wakuta anakwendaga kuokoa wazinzi kama sisi, anatuokoa, anatuweka kwenye shamba lake. Hatukuwa na sababu yoyote. Tulihubiriwa injili nyingi ngumu, lakini hatukubadilika. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo hauna sababu. Na huu upendo unaozungumza ni kwanza kupendana kwanza sisi kwa sisi humo. Nakuta kuna makanisa mengine uongozi haupatani, waumini hawapatani. Tunaendaje? Ninaposema kupatana sio kule kugongana kidogo, hamna. Masahani mawili hayakosagi kugongana, na kugongana ni kujengana. Yesu asifiwe sana. Yaani tukiwa uongozi tunagongana sana. Sisi tuko pale kwenye kanisa la Free Methodist pia Louisville pale. Tunagongana sana, lakini tunagongana katika nia ya kukosoana. Yesu asifiwe sana.
Alimadamu umeona mwenzako ameenda vibaya, kwa sababu kwa ule upendo ulionao kwake, umtaki aende vibaya, umtaki aende shimoni, mshauri. Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanaita unafiki eti ndio hekima. Bwana tuhurumie sana. Yaani unamwona mtu anavyoenda sio vizuri, unasema atajuana na Mungu wake. Nataka nione jambo moja nzuri sana. Uwe angalisho sana Mungu anapokuonesha uovu wa mtu. Kwa sababu asili ya duniani hapa, unaona Marekani wanaona kila anayetembea yuko sahihi. Kama Mungu amekupa uwezo wa kuona ubaya na usipomwambia yule mtu, yule mtu atakufa, damu yake iko kwako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tushauriane sisi kwa sisi. Sasa sijasema kwamba kushauriana ni kutukanana, hapana. Tushauriane sisi kwa sisi. Mshauri mtu, muoneshe mtu madhara ya hicho ambacho anachokitenda. Tumeshaongea tangu awali, dhambi ni jambo ambalo linaleta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Na upendo huu pia ni upendo ambao utakufanya unapoona mwenzako haji kanisani wiki mbili, wiki tatu, mtembelee nyumbani. Bwana asifiwe. Mtembelee nyumbani, muulize, ndugu, ni kweli mara kadhaa ulikuwa unakuja kanisani, kuna nini? Je, mchungaji alikugonga kidogo ndo maana? Sawa, wachungaji nao waga wanachokonoa, unakuta ashasema kizambi chako na sisi hatupendi kusema. Ah, basi nitaacha kanisa chake bana. Makanisa male mama anga. Bwana asifiwe sana. Kuko watu tuko hivyo, yani kuna watu wengine anapendaga awe kanisani ni kama yuko disco, maana disco huaga washauriani unavaa vibaya ama unacheza vibaya. Disco ni kila mtu vya kwake, ila hapa kanisani, ili hapa ni eneo takatifu. Hao wakiona mabaya lazima waongee. Sasa shida ni sisi tunaoambiwa. Tukiambiwa anajivuna na kanisa yake. Bwana asifiwe sana. Ule anachokiogopa yule ni yeye kudaiwa damu ya mtu. Bwana asifiwe. Ule anaogopa kudaiwa damu ya mtu. Ndio maana unaangalia wote ambao walitumwa na Mungu, kwa sababu mpaka Mungu amtume mtu kwako, jua anakupenda. Hilo ni la kwanza. Kuna watu ambao mpaka wanakwenda kuangamia hawana watu wa kuwashauri. Yaani sasa ukipata mtu anakuja kukwambia, ndugu, mimi nahisi unafanya sio mazuri. Mshukuru Mungu kwanza. Usichukie. Yaani kuna watu wengine akiambiwa anachukia. Mimi nashangaa, tunasema huyu ni mapepo ya kiasi gani amemshika huyu mtu. Unachukia kweli wakati unaposhauriwa? Wamarekani kama wameharibika sana hapa ni kwa sababu hakuna kumshauri mwingine. Wanasubiri sheria ifanye kazi. Ndio maana wameharibika sana. Wakati nipo shuleni kuna vitoto tu fulani, vitoto vidogo kabisa vinatania na walimu. Mwalimu aliposubutu tu kuongea neno moja gani, wakaenda kustaki. Mwalimu akafukuziwa kazi. Sasa unakuta tu ni vitoto vidogo na vinakosa heshima kabisa. Ndio maana yani utakuta hata uwe mzee wa mahimvi ukikutana na kijana wa hapa atakuita bro. Bwana asifiwe sana. Hivi jamaa imekosa adabu, lakini ni kwa nini hawakupata watu wa kuambia tangu awali? Uwe ni mama mzima supervisor, kama ni kabinti katakuja kukwambia, yani unajiuliza, okay, ni kweli umenishinda elimu, lakini hata umri na wenyewe yani waga uongei. Kuna mtu kwenye kitabu cha Ayubu alinyamaza sana, akasikiliza kina Elifasi na wengine kuongea, akasema mimi nataka kwanza siku zizungumze. Lakini sasa kuna watu wana kiburi. Yaani na kuna wengine mpaka watoto wetu wa Kiafrika wakija huku Marekani ni hivyo hivyo, hataki kushauriwa na mtu, anakwambia hapa tuko Marekani. Bwana asifiwe sana. Lakini kama mzazi wako bado anakushauri, wewe jua anakupenda tu. Kwa sababu wa Kimarekani wengi wameharibika ni kwa sababu wamekosa kushauriwa. Na kama unaishi na mtu ambaye hakushauri, jua huyo hakupendi. Yaani hata mitume wenyewe ukisoma Galatia 2:14 utakuta pale Paulo anamkemea Kefa. Yesu asifiwe sana. Petro ambaye ni jiwe, Yesu akasema juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu. Alipoenda vibaya, Paulo akamkwaruza. Kwa hiyo kukosoana sio vibaya, ila una lengo gani la kukosoa? Lakini upendo pia kabisa unaonekana wakati unapojitoa wewe, maana kumkosoa mtu sio jambo jepesi. Kumkosoa mtu kuna uwezekano wa kuzaba mpaka makofi. Yesu asifiwe. Yaani ukienda kumkosoa mtu kabisa, kuna uwezekano akakupiga hata kupiga. Ndio maana si Yesu amekufa kwa sababu ya kutaka kutuokoa. Akafa mpaka kufa, lakini nini? Upendo. Akajua mimi shughuli yangu siogopi kufa. Nachotaka ni upendo. Tutembeleane sisi kwa sisi, ili ni kanisa moja, na kama kuna watu wengine hawaji hapa, Watembelee, watie moyo kama kuna jambo aliko sawa, tueleweshane, tuende vizuri na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tungetamani kanisa liongezeke, ila sasa watu wa kuongezeka ndio shughuli. Watu wanataka waje kwa Mungu wawe na uhuru. Watu wanasema kwa Mungu tuko nini? Tuko uhuru. Mahali ambapo kuna uhuru hakuna sheria. Bwana asifiwe sana. Swali ni je, kanisani hakuna sheria? Tuende pointi ya nne, ya tano na tuende kumaliza. Hapa tukusoma andiko eh? Tuachane nayo tu. Andiko ni mengi, utajisomea peke yako kwa muda wako. Ibrania 13:1 na Zaburi ya 133:1. Pointi ya nne ni tuwe na bidii katika kazi. Ni pointi ya tano tafadhali. Katika kazi, na hapa nimegawa vipengele viwili. Nimeanza bidii katika kazi ya mwili, kisha bidii katika kazi ya roho. Bwana asifiwe sana. Tuwe na bidii katika kufanya kazi. Kazi yoyote unayoifanya, usipoweka bidii, sio jambo jepesi kufanikisha. Bwana asifiwe sana. Iwe ni ya Mungu, iwe ni ya shetani, iwe ni ya mikono. Wewe unatumika kazi, usipokuwa na jitihada ama bidii, sio jambo jepesi kufanikisha. Bwana asifiwe sana. Hata wanaokwendaga kuzini, anahakikisha akiombwa pesa anatuma, anunue mafuta ya gari aende afanye hivi, kama ni gharama zote za ndani anafanya, anacholenga nini? Zinaa. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo unaweza ukaifanya na ikafanikiwa, iwe ni ya Mungu ama ya shetani, usipoweka bidii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatutaka sana tuwe na hiyo bidii hiyo. Sasa bidii kwenye kipengele cha kwanza ni bidii kwenye kazi ya mikono. Ulokole, Ukristo, kumwamini Yesu Kristo akuja tukataza eti tusifanye kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kumwamini Yesu Kristo akuja tukataza kwamba tusifanye kazi. Kwa nini? Itafika mahali tunaombwa hapa tununue gari. Haya, hiyo pesa itatoka wapi? Yesu hana na ATM hapa eti tutakwenda tu kuingiza kadi na tutoe. Yesu asifiwe sana. Ndio maana alitushauri mara kadhaa kwamba tufanye kazi. Akina Paulo wamezungumza mara kadhaa tufanye kazi. Na kuna jambo moja ambalo watu waga wanalikopi na kulipesti kwamba makuhani, Walawi waga hawakufanya kazi. Walawi hawakufanya kazi, zilikuwa kabila 11 ambao walikuwa wanawatumikia. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe leo hata kukununulia mafuta ya gari hauna, alafu unaacha kufanya kazi eti umeitwa na Mungu. Mwisho wa siku utajikuta umeokoka kabisa na ulikuwa na wokovu, umegeuka kwamba watu wakutolee sasa ili wasapoti nini? Huduma. Mimi na gisi natembeaga waga, sihitaji mtu yote anisaidie mafuta. Ninapanga safari zangu mimi, nafanya kazi zangu mimi, ninakwenda mahali kwangu mimi mwenyewe. Alimadamu naenda kwa ajili ya Mungu, sihitaji kulipwa na yeyote. Yesu sasa. Ila kuna watu mchungaji anasafiri, mchango. Bwana sasa. Hamna, mtu wa Mungu tujifunze sana kujitegemea. Nisomee mchungaji, nisomee wakati tunakwenda kumaliza. Matendo 20. Alafu mwingine kama yuko tayari andae wa Korintho. Matendo 20:33 36. Tuwe na bidii katika kazi zetu za mikono. Na kuna watu wengine wajua, unapokuwa na bidii, hata supervisor ama bosi anapokuona tu unavyofanya kazi kwa bidii, anakuacha kwa kazi. Bwana asifiwe sana. Ama anakupandisha kaeneo. Mimi mama yangu alitakaga tu kumfukuza kazini, maana waga tunatumika naye sehemu moja. Nikamwambia ndugu, asante, mtamfukuza, ila mkimfukuza na mimi naondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu mimi waga natumika kwenye mashine moja mbili, wananitegemea sana mimi pale. Akasema hapa huyu jamaa tumpoteze huyu. Sasa wakamwambia mwangu usichelewagi tena mwezi mzima. Sema haya asante. Ila waliogopa nini? Wakinipoteza pale ni shughuli kupata mwingine. Shida nini? Ni jamaa linatumika kama mashine. Bwana asifiwe. Bidii inakufanya upate nafasi. Soma baba. 20:33 na kuendelea, Matendo ya Mitume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Matendo ya Mitume 20:33. Oh, neno linasema hivi: sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Nanyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami.
Kata kwanza hapo baba. Tuendelea. Huyu anayezungumza haya ni Mtume Paulo ambaye Ni mwanzilishi wa makanisa mengi sana. Makanisa ya Wakorintho ameyafungua yeye na makanisa mengi. Kwa alikuwa na kila uwezo wa kuanza kukongoa michango kwenye kila kanisa na vipatikane. Ila anasema yeye mwenyewe hakutamani fedha wala dhahabu ya mtu. Mikono yake ni Paulo huyu. Hajasema roho yake, maana kuna watu wengine wanasema eti kazi ya Mungu ndio kazi ambayo anaifanya. Hamna. Tunafanya kazi ya mikono na kazi ya Mungu. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii kazi ya mikono ni kwa nini? Kwa sababu atakuja mgonjwa, kwa sababu sio jambo ambalo ni nzuri. Mgonjwa amekuja na ugonjwa, alafu bado unamwambia tena akuachie vya kukuachia. Amezunguka huko, waganga wa kienyeji wanamuomba fedha, kufika kwa Mungu nako fedha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamna, hamna. Anasema yeye mikono yake ilifanya kazi kwa ajili ya mahitaji yake mwenyewe, alafu na ya watu ambao wanamzunguka. Inamaanisha nini? Wachungaji wanafaa tusaidie sisi. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wachungaji wafanye nini?
Tusaidie.
Kikosa mafuta nitamwomba wachungaji. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inafaa wachungaji watusaidie sisi, maana yeye ndo baba na wao ndo, yani wao ndo wazazi wetu. Hivi niambie, ni kweli itafika wakati mzazi asaidiwe na mtoto, ila hawajazeeka. Mkiona wanazeeka kweli hao? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamezeeka kweli? Kwa hiyo ila sisi wasemi wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema nini mahali hapa? Watumishi ama viongozi tufanye pia mpaka kazi za mikono. Alimadamu hauna ulemavu wowote, fanya kazi tu ya mikono. Kuna mtu atakuja na shida, ukimwambia tu Bwana akuangalie. Mfano, nimekuja kwako nina njaa. Njaa sio njaa ya rohoni, ni njaa ya mwilini. Yaani nina siku 3 sili. Mchungaji, njaa. Alafu nanishinikiza na maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eti Bwana akulishe. Hamna. Nimekuja na njaa, nipe hata dola 1, sawa basi utapitiaga hata kajuisi hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini hayo yote ni kwa nini? Sababu mchungaji ana kazi. Sasa niambia, ndio nimekuja kwako ambaye hauna kazi. Nitaishia tu kupewa andiko kwamba hata Sulemani katika fahari yake hakuvaa vizuri kama haya. Sasa mimi mchungaji, sawa basi, soma mchungaji, soma. Soma mchungaji.
Tunaendelea.
Ndio.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Ndio. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo, maneno yake ya mwisho. Ilo andiko nilipolisomaga machozi yalinitoka sana. Fika mahali wakaenda pwani sasa. Wakaomba Mungu, wakamkumbatia jamaa kuona ule upendo wake, alivyowajali, alivyowahubiri. Jamaa walilia sana, endelea hapo tuone jamaa walivyolia tu.
Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote.
Ndio. Sawa. Sawa.
Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni.
Wakalia sana wote. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la kujiuliza, mchungaji akituondoka hapa tutamwangukia shingoni? Yesu sana.
Amen.
Akisema mimi mchungaji mfano Chris leo ninaamua kuhamia kwa kina ulimwengu Kentucky kwenda kuanzisha kanisa, mtamwangukia shingoni? Ama mtamkumbuka kwa lipi? Yesu sasa.
Amen.
Kwa hiyo tufike mahali tunakumbuka kwa kazi zetu. Haukumbuki kwa sababu ulihubiri sana. Unakumbuka kwa sababu baada ya kuhubiri kuna mtu ulimsaidia. Lakini kwa hapa hapa pia kuna watumishi pia wanatumia gia hiyo hiyo kwa kuwakokota watu. Msaidie kwanza mtu mwilini, akija msaidie pia ya rohoni, na ya rohoni ni ili mtu aishi sawa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi tumeokoka lakini hatuna kazi za mikono. Unapookoka na hutaki kufanya kazi ya mikono, amini usiamini, kataa, kubali, lala muudongo, mwisho utakuja kuwa watu wabarikiwa. Yesu sana. Uwe mtumishi, yani okoka, kutanana na Yesu kama Paulo, acha kutumika kazi. Kwa sababu wewe jua tu kumtumikia Mungu akuondoe njaa. Ni kweli itafika mahali hauli siku nyingi sana, kama kina sisi siku nyingi sana hatukuli, lakini kugonda hatugondi. Shughuli ni kwamba mwisho wa siku utahitaji chakula, maana mpaka Yesu ametoka kwenye 40 njaa. Yesu.